Kwa usalama wa taifa letu, jeshi lichukue nchi. Kwa usalama wa taifa letu, jeshi lichukue nchi. Jeshi lichukue nchi. Jeshi lisipochukua nchi.
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo tunaendelea kuzipata kutoka kule nchini Tanzania kuhusiana na ghasia na fujo za baada ya uchaguzi wa tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka wa 2025. Na watazamaji wangu, sasa hivi hali inazidi kuwa mbaya kule nchini Tanzania. Na serikali ya Tanzania, watazamaji wangu, sasa inastahili kuingilia kati ili kukomesha haya maandamano ambayo yanazidi kuleta uharibifu wa mali kule nchini Tanzania. Na pia haya maandamano, watazamaji wangu, yanazidi kusababisha vifo vya Watanzania. Kuna habari ambazo tunazipata jioni ya leo, watazamaji wangu, kutoka kule nchini Tanzania kuhusiana na haya maandamano ambayo yanashuhudiwa kwa siku ya tatu leo. Na habari zinasema ya kwamba maandamano yanazidi kuchacha, maandamano yanazidi kuwa mabaya zaidi. Kuna sehemu ambazo zinazidi kuteketezwa huku wananchi wanazidi kuuawa kinyama. Na habari ambazo tunazipata kutoka kwenye upande wa upinzani, watazamaji wangu, ni habari za kushtua, kwa sababu ni kinyume na ripoti ambazo tumekuwa tukizipata kutoka kule nchini Tanzania kuhusiana na maafa ambayo yamesababishwa na hizi fujo na ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2025. Habari ambazo tunazipata kutoka kwenye chama cha Chadema ambacho kinaongozwa na Tundu Lissu kinasema ya kwamba ni watu zaidi ya 700 ama karibia watu 700 ambao wameweza kupoteza maisha yao sasa hivi kutokana na yale maandamano makubwa ambayo yanaendelea kushuhudiwa kule nchini Tanzania dhidi ya utawala wa Mama Samia Suluhu na pia kupinga uchaguzi wa mwaka wa 2025. The opposition in Tanzania claims that nearly 700 people have been killed in post-election violence. According to Chadema spokesperson John Kitoka, 350 people have died in Dar es Salaam and 200 in Mwanza since the unrest erupted. Hii inamaanisha, watazamaji wangu, tangia tarehe 29 wakati haya maandamano yalianza kushuhudiwa kule nchini Tanzania, watu karibia 700 sasa hivi wameweza kupoteza maisha yao. Kinyume na ile ripoti ambayo tunaipata kutoka kwa serikali ya kwamba ni watu 30 peke yake ambao wameiaga dunia kufikia sasa hivi. So watazamaji wangu, hali ni mbaya zaidi, na hii idadi ya Watanzania 700 ambao wameweza kupoteza maisha yao ni idadi kubwa sana kwa wananchi kuweza kupungua kiwango hicho, wananchi kupoteza maisha yao kwa kiwango hicho. Hii inamaanisha kwamba maofisa wa polisi kule nchini Tanzania wanatumia nguvu zaidi, wanatumia risasi, wanatumia mbinu yoyote mbaya ili kuwaangamiza waandamanaji ambao wanazidi kupinga utawala wa Samia Suluhu, ambao wanataka Samia Suluhu aweze kujiondoa, na kama hatojiondoa basi asikize matakwa yao kwa kuhakikisha kwamba uchaguzi umeweza kurudiwa kwa njia ambayo ni ya haki na usawa, na pia vyama vingi viweze kuruhusiwa, viongozi wengi waweze kuruhusiwa pia na wao wajitose kwenye kinyang'anyiro cha urais kule nchini Tanzania. Kando na hizo habari ambazo tunazipata kutoka kwa upinzani ambao unaongozwa na Tundu Lissu kutoka kwa chama cha Chadema, kuna ripoti zingine, mtazamaji wangu, ambazo ningependa kukufahamisha kuhusiana na kuteketezwa kwa mali ambako kunazidi kushuhudiwa kule nchini Tanzania. Na habari ambazo tunazipata sasa hivi ni kwamba spika wa bunge la Tanzania sasa hivi ameweza kufikiwa na haya madhara ya maandamano ya vijana wa Gen Z kutoka kule nchini Tanzania. Na habari ambazo tunazipata, watazamaji wangu, zinasema ya kwamba vijana wa Gen Z wamefaulu kuelekea hadi nyumbani mwake huyu spika wa bunge la kitaifa la Tanzania na kuteketeza nyumba yake kule Mbeya City. Hizo ndio habari ambazo tunazipata, na ningependa tu kukusomea, mtazamaji wangu, vile hizi habari zimeweza kuchapishwa pale kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba vijana wa Gen Z wameteketeza jumba la spika wa bunge la Tanzania. Gen Z protesters torch Speaker Tulia Ackson's home as Tanzania unrest deepens. Angry Gen Z protesters in Mbeya City set fire to the home of National Assembly Speaker Dr. Tulia Ackson on Thursday night, deepening Tanzania's political unrest.
The violence broke out after reports linked senior leaders to election manipulation and abuse of power. Witnesses say the protesters stormed several officials' homes before torching Dr. Ackson's compound. Videos online showed flames engulfing the property as police tried to control the crowds. Authorities confirmed Dr. Ackson and her family were not at home during the attack, though the house suffered major damage. Police have launched investigations and vowed to arrest those responsible. A government spokesperson condemned the violence and urged young people to express their anger peacefully. The incident marks an escalation in youth-led protests that have shaken several Tanzanian cities in recent days. So watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali inazidi kushuhudiwa kule nchini Tanzania, na kama vile ambavyo nimeanza kuwaelezea, sasa hivi mambo yameanza kuwa mabaya zaidi. Things are getting out of hands. Hao Watanzania watazamaji wangu wanazidi kujawa na hasira. Ile hasira ambayo imejaa hawa wananchi watazamaji wangu ndio inawafanya wazidi kuharibu mali, wazidi kuchoma majumba ya serikali, na hata sasa unaona wameanza kuchoma baadhi ya majumba ya viongozi wakubwa serikalini kama jumba la spika wa bunge la kitaifa la Tanzania. Unaona limeweza kuteketezwa siku ya leo, na bado hawa vijana wa Gen Z hawajakomesha maandamano yao siku ya leo, bado wanaendelea na maandamano yao. Leo ilikuwa ni siku ya tatu, na kwa hivyo kesho itakuwa ni siku ya nne. Mtazamaji wangu, nataka ufikirie ule uharibifu ambao umeshuhudiwa kule nchini Tanzania na maafa ambayo yametokea tangu hizi fujo na ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2025 ziweze kushuhudiwa siku tatu zilizopita. Unajua tangia tarehe 29 watazamaji wangu, kuna mwanabiashara ambaye hajaingia kufanya kazi, kuna mtu ambaye hajasafiri kwenye ziara zake za kibiashara ama za kikazi. Wafanyikazi wa serikali wamekuwa wakifanyia kazi kutoka nyumbani, hawawezi kuenda mahali. Wanafunzi vile vile watazamaji wangu, sasa hivi hawawezi wakaelekea shuleni, kila kitu kimesimama pale nchini Tanzania. Na kwa hivyo vile ambavyo kila kitu kimesimama inamaanisha kwamba uchumi sasa umeanza kuharibika, uchumi umeanza kuzorota. Unaona hata viongozi mbalimbali wameanza kukimbia nchi. Mama Samia Suluhu mwenyewe sasa hivi haijulikani mahali ambapo alipo baada ya kuonekana akiokolewa ama akichukuliwa na ndege ya kijeshi ambayo inaonekana kumpeleka maeneo ambayo yalikuwa ni salama. Kwa hivyo watazamaji wangu, mahali imefikia sasa hivi ni serikali ya Samia Suluhu ama Samia Suluhu mwenyewe aweze kukaa chini na serikali yake waamue vile ambavyo watafanya ili kukomesha haya maandamano, ili kuzuia uharibifu zaidi pale nchini Tanzania. Hakuna mtu ambaye anaona ya kwamba haya maandamano ni ya manufaa kupitia kwa hizi ghasia na fujo na uharibifu wa mali. Ni maandamano ambayo yalikuwa yameanza kwa njia ya amani, lakini mahali pamefikia sasa hivi ni kama ni maandamano ya fujo, ghasia, mauaji na maandamano ya kuharibu nchi. Nchi inazidi kuharibika na wanataka haki zao ziweze kusikizwa, wanataka katiba mpya, wanataka Mama Suluhu awachane na udikteta, awachane kujipatia madaraka ya kuwazuia viongozi wengine wasitake kugombania kiti cha urais. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui mnaona vipi ama maoni yenu ni gani kuhusiana na hivi visa vya mauaji na uharibifu wa mali ambao unazidi kufanyika kule nchini Tanzania. Je, mtazamaji wangu, wewe unaona ni njia gani ambayo serikali ya Tanzania inastahili kuitumia ama ni mbinu gani ambayo Mama Suluhu anastahili kuifanya ili kukomesha haya maandamano ya Watanzania? Je, anastahili kujiuzulu? Je, anastahili kukaa chini na viongozi wa upinzani ama anastahili kuwasikiza na kufanya vile ambavyo hawa wananchi wanataka? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.